Amina. Yaani, unajua kama unasikilizia, acha dhambi, acha uzembe, acha uvivu kwenye mambo ya Mungu, ili unyakuo ukija tuondoke, ili tupone. Wanangu, dunia haina maana, ilikuwepo na itaendelea kuwepo, na kuna siku itakunjwa kama karatasi na kutupwa kwenye ziwa la moto. Ishi maisha matakatifu, tunyakuliwe tu. Achana na dhambi, acha, acha. Lakini mstari wa kwanza na wa pili tukasema Mungu anaharibu afya ya wanadamu. Kutakuwa kuna jipu, kutakuwa kuna mateso. Mungu atakuwa anaadhibu afya ya binadamu. Lakini kweli yake tukasema mwanadamu anapofanya dhambi ajue iko adhabu mbele, ajue iko adhabu, ajue iko dhiki kuu. Kwa hiyo anapofanya dhambi ajue kabisa kuna kuumia mbele, asijideue, asipotezee, asijisahaulishe. Anapofanya dhambi ajue kabisa kuna mbele, kuna maumivu yanakuja, kuna mateso yanakuja. Wakati wa dhiki kuu watahubiri Injili, lakini kwa mataifa kuisikia hiyo Injili itakuwa kazi, maana wahubiri hawa watakuwa Yerusalemu. Bwana Yesu tusaidie. Yaani mataifa itakuwa kazi kusikia, kwa sababu watakuwa Yerusalemu. Na maana hawa wanaitwa mizeituni miwili ambayo wanatheolojia wanajaribu kukisia kwamba inawezekana ni Henoko na Eliya ambao hawajafa. Ishi maisha matakatifu, twende mbinguni. Ujana una wakati. Ujana una wakati. Leo jidai ujanja, leo jidai unapendwa, hawakupendi ila wanakupoteza. Huelewi, huelewi. Angekupenda angekulinda, angekupenda angekutunza, angekupenda angekuhifadhi, angekubembeleza kwa gharama zote. Angesema we msichana, nakupenda sana, sitaki uende jehanamu. Sasa nataka uende shuleni, hela ya ada hii hapa, hela ya kula shuleni hapa, na usifanye ujinga wowote, mimi nitakulea. Hajakutengeneza wewe uwe bomu. Mungu hajakutengeneza wewe ili uwe bomu la kuulia watu. Amekutengeneza uwe chombo cha Bwana kuambia Yesu anaokoa. Sio kama unaelewa, sio kama unaelewa. Wala usiseme sasa wamenichanganya na kanisani siendi. Huna akili. Wakikuchanganya umechanganyikiwa. Breki ya kwanza ni kwenye mlango wa kanisa. Iko faraja ya Mungu juu yako, iko faraja ya Mungu juu yako. Wala usichanganyikiwe kwa kukimbia kanisa. Ukichanganyikiwa, kimbilia kanisani. Tena lile neno la kwamba ilikuwa nije kanisani walinivuruga, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia leo tarehe 24 mwezi wa 8 2025 life na likome kabisa. Wakikuvuruga na kukuchanganya, breki ya kwanza kanisani. Ukinielewa sema amina. Ukinielewa sema amina. Mungu hawezi kukukimbia. Mungu hawezi kukutoroka. Mungu hawezi kukutelekeza. Leo anza upya. Simama mbele za Bwana. Leo anza upya. Uondoke.